Hawaelewi ya kwamba hii miradi ya affordable housing, market, stadium, physical facilities inasaidia kuajiri vijana wengi katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie hii itaendelea bila break.
Kwingineko, timu za taifa za hockey za wanaume na kinadada wasiozidi umri wa miaka 21 zitaondoka humu nchini Jumanne ijayo kuelekea nchini Namibia kushiriki kwenye mashindano ya kombe la bara Afrika kwa chipukizi yatakayoanza Ijumaa ijayo. Timu hizo zilitajwa leo mchana katika uwanja wa City Park jijini Nairobi kabla ya safari yao.
Baada ya zaidi ya wachezaji 100 kujitokeza kwa uteuzi wa timu za taifa za hockey za chipukizi, ni wachezaji 19 wa kiume na 19 wa kike pekee waliotajwa kwenye timu za taifa za hockey zitakazoshiriki kwenye mashindano ya bara Afrika kwa chipukizi. Jumla ya wachezaji 25 katika kila kitengo walijiunga na kambi hiyo, lakini ni 19 katika kila kitengo watakaosafiri kwenye mashindano hayo yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 18 hadi 25 mwezi huu jijini Windhoek.
I think we stand a very good chance of qualifying for the forthcoming Junior World Cup. So it is all for us to give it away. But if we put our best foot forward, I don't see ourselves missing out.
Timu ya wanaume imetengwa kundini A pamoja na Afrika Kusini, Namibia na Nigeria, huku kundi B likishirikisha Misri, Zimbabwe na Zambia. Aidha, timu ya kinadada imetengwa kundini B pamoja na Zimbabwe na Zambia, ilhali kundi A linashirikisha Afrika Kusini, Namibia na Uganda.
Mazoezi imekuwa sawa, wachezaji wana respond vizuri kwa mazoezi. They're trying to get all that they're being instructions they're being given. The coaches are also working together to make sure that the girls get to the required standard.
Timu ya wanaume itaanza ratiba ya mechi zake dhidi ya Nigeria tarehe 18 mwezi Aprili kabla ya kuchuana na Afrika Kusini tarehe 21 mwezi Aprili na kumaliza awamu ya makundi dhidi ya Namibia siku moja baadaye.
Being part of the team really feel great. The players in here really feel honored, and as you know, it's a privilege to represent the country.
Timu ya kinadada itaanza kampeni yake dhidi ya Zimbabwe Jumatatu tarehe 21 mwezi huu, kisha imenyane na Zambia Jumanne tarehe 22 mwezi huu.
Chemistry, we've bonded well as we've been training, like I said earlier, tumekuwa pamoja since August, so we've got a lot of time, tumebond hadi sahii tuko camp, tumebond vizuri, the chemistry is well.
Timu hizo mbili tayari ziko kambini kabla ya safari yao ya Jumanne ya mashindano hayo yaliyoahirishwa kutoka mwaka jana.
Shaka tuwatakia kila laheri timu hizo za wanawake na kinadada watakaposafiri kule Namibia. Tuogane na hockey, tutupie jicho raga. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande ya kinadada Kenya Lionesses imefuzu kwa mechi za mchujo za kuwania kushiriki msururu wa raga duniani baada ya